Hello guys, habari. Je, umekuwa ukihangaika na grade zako za mitihani kuwa chini, kwamba zenyewe ziko chini, ufaulu wako uko mdogo? Basi hii video inakuhusu. Katika video hii nitakupa mbinu mbili ambazo zitakazokusaidia kuboost hizo grade zako kutoka kwenye D mpaka kwenye B au A, kutoka kwenye C kufika hadi kwenye B plus na A. Basi hii video inakuhusu. Kwanza, cha kwanza utakao ujue kwamba katika kusoma unatakiwa ujitoe, upambane. Hivyo cha kwanza, upambane kweli, ukubali kuteseka ili kufikisha ndoto zako, ndipo hizo grade zitapanda. Tukianza na mbinu ya kwanza, kwanza mshirikishe Mungu. Kama wewe ni Muislamu, fanya dua, nenda msikitini. Kama wewe ni Mkristo pia hivyo hivyo, nenda kanisani, fanya sala, omba dua sana, mshirikishe Mungu katika hilo jambo lako, yeye atakusaidia kufikisha malengo yako. Hiyo ndio njia, yaani hiyo ndio plani ya kwanza kabisa, mshirikishe Mungu. Mungu ni mweza, Mungu hashindi kitu. Ukimshirikisha atakupa msaada wake ambao ni mkubwa, usiokuwa na kikomo. Sehemu ambazo ngumu utakuwa unapita, ipo pale kutoa msaada anytime. Na njia ya pili ni kwa kujihakikishia kwamba unakuwa ni mtu ambaye unasolve maswali. Yaani jitahidi huwa unafanya sana maswali. Kama ni Kiswahili, hakikisha unasolve sana maswali ya Kiswahili. Kama ni mathematics, hakikisha unasolve maswali mengi ya mathematics. Hiyo itakujengea confidence na kuwa unajua maswali mengi sana. Hata likija swali utakuwa unafanya tu reference, kwamba hili ni kama lile, au nilishawahi kulifanya hili, yani ni mule mule. Kwa sababu gani? Huwa kunaga new challenge, challenge ni zile zile tu. Kwa hiyo hakikisha unafanya maswali mengi sana, na hapa natakiwa uwe na vyanzo vingi, mfano kama reviews, hakikisha unakuwa na reviews za kutosha. Kama ni tahakiki unakuwa uko nayo, kama ni review ya mathematics unachukua zile past paper, mitihani iliyopita una solve. Na kusolve kwenyewe sio kwamba unapoanza kusolve unaangalia huku review ametoa vipi majibu afu wewe ndo unachukua ile swali unalifanya as if ndo la kwako umekutana nalo for the first time, fanya hadi uone utakapoishia utaelekea wapi. Baadaye sasa baada ya kumaliza ndio uangalie review amelisolve vipi. Hiyo itakujengea wewe hali ya kujiamini, alafu pia itakupa challenge tofauti tofauti, maswali tofauti tofauti na njia nyingi sana juu ya kusolve maswali. Njia hizo mbili ukikomaa nazo utaona matokeo yake. Ni hayo tu, asante.